Inafuata baada ya kutekeleza yale ambayo amekwambia uyafanye.
So the promise is successful when you have done what you are told to do.
Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 utaona hivyo.
When you read Deuteronomy 28, you'll see that.
Anasema ukifanya hivi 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 nitakubariki.
That if you do this and that, I will bless you.
Lakini tunaona wakati anaongea na Yoshua ameanza na ahadi.
But we see when he's speaking to Joshua, he starts with a promise.
Hakuanza na kanuni zile ambazo anatakiwa azifanye ili Yoshua abarikiwe.
He did not start with,
Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo,
so that you may be careful to do everything written in it.
maana ndipo utakapofanikiwa njia yako,
Then you will be prosperous
kisha ndipo utakapostawi sana.
and successful.
Je, si mimi niliyekuamuru
Have I not commanded you?
uwe hodari na moyo wa ushujaa?
Be strong and courageous.
Usiogope wala usifadhaike,
Do not be terrified. Do not be discouraged.
kwa kuwa kiroho na uongozi wa kisiasa ni vitu viwili tofauti.
Because the spiritual leadership and the political leadership are two different things.
Hata Yesu mwenyewe akasema, si kama vile watu wa dunia wanavyotawala, nyinyi mtakuwa vinginevyo.
Even Jesus said, it's not like the heathens, the way they govern. You will be exceptional.
Kwa hiyo nitajikita kwenye somo la uongozi wa kiroho.
So I will talk about leadership spiritually.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of the Lord be praised.
Baada ya utangulizi huu, naomba nimshukuru Mungu.
After this introduction, I want to thank the Lord.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru.
Father, in the name of Jesus, I thank you.
Asante kwa ajili ya nafasi hii, kwa tukio hili maalum, kumchagua miongoni mwetu ndugu yetu.
Thank you for this opportunity, for this great activity.
Je, utakuwa tayari kupokea maagizo kutoka halmashauri kuu na kamati kuu ya utendaji na kuyatekeleza kwa utiifu kufuatana na neno la Mungu na katiba ya kanisa hili la Gospel and Healing Church? Ikiwa unakubali, sema ndio nakubali, na Mungu anisaidie.
Ndio, nakubali na Mungu atusaidie.
Sasa nakuweka wakfu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya ndugu yetu Mapamba ambaye wewe umemwita, ulimchagua kabla hajazaliwa na ulimweka kwa ajili ya makusudi yako, na leo anapita kwenye mchakato wa moja ya makusudi yako. Baba, tumeweka mikono juu yake, tunamuweka wakfu leo. Naomba Bwana, mpe roho ya unyenyekevu, Bwana mpe ujasiri akasimame kama mwana simba, ee mfalme wa falme, maana kazi yake iliyo mbele ni kuu kuliko kule alikotokea. Na mleta na mke wake mpendwa ambaye wameshirikiana nyakati zote tangu walipofanya maamuzi. Ee Mungu wa milele, naomba Bwana mbele ya mashahidi hawa ambao wamekuja kushuhudia tukio hili, ndugu yetu Mapamba, ukaifanya kazi yako pasipo manung'uniko, uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa, pasipo manung'uniko, pasipo malaumu. Baba, naomba maneno ya hekima yaumbike ndani yako, ukajilinde na maneno utakayoyasema. Baba, asante, tunakushukuru kwa ajili ya ndugu yetu huyu, tunamuweka wakfu sasa kwa mamlaka ya neno lako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mkutano wote tuseme amen.
Tunashukuru kwa ajili ya Baba Askofu, Makamu Askofu Mkuu pamoja na Askofu Mkuu wa GHC. Sasa hivi tayari ameshafika, na kabla hatujaendelea na ratiba nyingine, ni muda mzuri
Ni kiongozi. Hata serikali inapohitaji utatakiwa unaona kusikilizana ili ujue maana ya kila jambo. Na wakati huo kuna hafla zingine atatakiwa avae kiaskofu ambayo dunia inaelewa. Kwa hiyo tunamuofficiate leo ili hata mkuu wa kikosi siku akimuita officially na wageni muhimu, anasema tuna askofu kwenye eneo letu, asiende tu kienyeji. Hao wamevaa rasmi na viongozi wa serikali wanasema kweli tunaye mtu katikati. Lakini kazi yote ya muhimu kuhusu wito wake amemaliza Baba Askofu Mwiche.
katika kuchungwa na mmoja ya Mapamba Family. Nikaribishe wazee wa kanisa, wazee wa kanisa au wababa wa kanisa ile na zawadi yenu, karibuni. Mashemasi mjiandae, mashemasi wengi sana. Ningeomba all pastors from all over the world, I don't know, from Zambia, from Congo, let them come in front with all your gifts. Naomba wale wachungaji kutoka sehemu mbalimbali, Mbeya, Rukwa, Sumbawanga, nini, pia aweze kuwaona Baba Askofu Mwiche kwamba sio tu mchungaji mkuu ambaye anasimamia labda mchungaji mmoja au kanisa moja. Ningeomba waweze kuja sasa, na kwa sababu inaonekana kujiandaa, msubiri wachungaji sasa, wachungaji wa GHC karibuni, wanakuja na wimbo wao. Amen, anapewa zawadi ya ua na mama. Makofi wapendwa.
Kwamba asiwe na wasiwasi.
He is telling Joshua, do not be discouraged.
Ndugu yangu Mapamba, maneno haya leo pia yanakuhusu.
My brother Mapamba, these words concern you today.
Unaianza safari ndefu, nadhani unaitamani ahadi hii.
You are starting a long journey, and it's not like I qualify so much for him to do all the things that he has been doing for me.
Tulipofika. Amekuwa akinitia moyo na hapa kanisani kufika kwa swala hili amefika mara kadhaa
He has been encouraging me, and Even here at church, he has been visiting several times.
Anazungumza nasi kama vile tulifahamiana naye miaka kadhaa.
And he talked
Usihofu, jambo litakuwa zuri, litakuwa zuri, na kweli limekuwa zuri.
and he was encouraging us to continue with faith that things will go well.
Ninatambua uwepo wa maaskofu wakuu ambao huenda sitaweza kuwataja.
Vijana wamekuja bila zawadi.